Mwite ndugu mgombea haje hapa azungumze na hadhira hii ya Wanalwanima ili muweze kumsikia ni nini ambacho amepanga kwenda kukifanya katika kipindi cha miaka 5 ijayo 2025 2030. CCM oyee! Ndugu mgombea, karibu. Mmemuona mjamuona? Mmemuona mjamuona? Anapendeza apendezi?
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutupatia afya njema. CCM oye! Viva vijana, viva! Kwa miaka 5. Lakini ndugu zangu, mimi kama kijana wenu siwezi kutoa maneno kichwani mwangu, na yale tunayotoa katika Chama cha Mapinduzi mara nyingi tunaendeshwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani hii ya 2025 2030 inaelezea vitu vingi sana, nikiamua nivielezee hapa tutachukua masaa mengi, lakini ilani hii, ndani ya ilani hii ndugu zangu, imetoa vipaumbele tisa. Ndani ya ilani hii imeelezea vipaumbele tisa, na vipaumbele hivyo nitavipitisha tu haraka haraka ndugu zangu, kwa sababu bado tuna mikutano endelevu, basi tutakuwa tunafika sehemu tunaongea kimoja baada ya kingine, na naomba niwapitishe haraka haraka tu ndugu zangu, ndani ya vipaumbele hivi tisa. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya vipaumbele tisa imeelezea kipaumbele cha kwanza ndugu zangu. Kipaumbele cha kwanza ni kuchochea mapinduzi ya uchumi wa kisasa. Kipaumbele cha pili ni kuongeza fursa za ajira kwa vijana, kuongeza kipato kwa wananchi na kupunguza umaskini. Kipaumbele cha tatu ndugu zangu, kuboresha maisha ya watu na ustawi wa jamii. Kipaumbele cha nne ndugu zangu, kuendelea kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Kipaumbele cha tano ni kukuza na kuimarisha matumizi ya sayansi na teknolojia, shughuli za kiuchumi na kijamii. Kipaumbele cha sita ndugu zangu, inaelezea kudumisha demokrasia, utawala bora, kuendeleza na kudumisha amani. Kipaumbele cha saba. Cha nane, kudumisha utamaduni wa taifa na kukuza sanaa na michezo. Lakini kipaumbele cha tisa ni kuendeleza kasi ya maendeleo. Ndugu zangu, katika vipaumbele hivi tisa ukiviangalia, sisi kata ya Rwanima ndugu zangu, tuna changamoto zetu. Ndani ya changamoto hizo zinaweza kupatikana, zinapatikana ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kata ya Rwanima hii ndugu zangu, tuna changamoto kubwa hasa ya maji ndugu zangu. Ukiisoma vizuri ilani hii ya Chama cha Mapinduzi inaelezea vizuri kinagaubaga ndugu zangu. Lakini katika kula za maoni nilikuwa napita pia, nilikuwa ndani ya uwanja huu, nilielezea mikakati yetu, nini ambacho itaenda kufanya Chama cha Mapinduzi. Mimi kama kijana wenu ndugu zangu, niliainisha mikakati ya muda mrefu na mikakati ya muda mfupi ndugu zangu. Mikakati ya muda mrefu nilisema ndugu zangu, sisi Chama cha Mapinduzi tumeweka mikakati mbalimbali. Tumeweza, kwa wale wakazi wa eneo hili nafikiri mnafahamu, tuna mradi wa maji hapa chini ambao naamini kabisa utakapokuwa umekamilika, basi tatizo la maji katika kata yetu itakuwa ni historia tena. Lakini pia niliweza kuainisha ndugu zangu mikakati ya muda mfupi. Mikakati ya muda mfupi ni nini ndugu zangu? Tulisema kwamba mtakapokuwa mmenipa fursa kijana wenu tarehe 29, basi matamanio yangu kijana wenu, sehemu ambazo tunaamini kwamba hatuwezi kupeleka maji kabisa, tuweze kupata visima virefu vya maji safi na salama ndugu zangu.